Arusha ni kati ya mikoa ambayo hata ukienda kwenye news za mwaka huu, mwaka jana na miaka ya nyuma, matukio mengi sana ya ukatili yamekuwa yakitokea huko. Lakini nimepandisha taarifa jana tu kuhusu mfano kiwango cha ukeketaji kwa wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 49, pamoja na kwamba kimeshuka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 8 kwa takwimu za mwaka 2015-16 kufikia mwaka 2022-23, lakini mikoa hii ya Arusha na Manyara ndiyo bado inaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukeketaji, mathalan kwa asilimia 43. Hiyo ni Arusha. Lakini ukiiangalia Mara yenyewe iko kwenye asilimia 28. Kwa hiyo kama indicator hii moja ya kwamba bado tuna jamii ziko huko mikoa ya Arusha na Manyara zinafanya hii shughuli ya kumkeketa mtoto mdogo asiyeweza kujitetea wala kujisemea, aliyekuja na viungo vyake vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, package kamili imetimia, alafu kuna mtu mwingine huku tena kwa niaba sijui ya nani anaamua kuvinyofoa, anasababisha damu zivuje, anasababisha mtoto huyu awe mlemavu, jiografia ya mwili wake kwenye eneo hilo la via vya uzazi isiwe sawa, hata hisia za tendo la ndoa zivurugike. Matokeo yake ameshamtengenezea utaratibu kwamba hata atakapoenda kukutana kule na mwenzake katika masuala ya mahusiano ya ndoa, hata kuwa yeye kihisia, hasa sijui atakuwa ni kitu gani, migogoro ya ndoa inaanza, huku magonjwa nayo yanaanza, huku mama anasema sijaridhishwa, baba naye anasema huyu vipi, mbona mimi simuelewi, anakimbilia kwingine kutafuta mdada. Ni vurugu mechi ziko hapo, huku uchumi wa familia ukija unaishia kwenda kutibu huyu mtu ambaye UTI zake, infection zake, kujifungua hawezi, mikingamo, anapasuka, wakati wa kufanyiwa hicho kitu damu zinamtoka. Yaani ushamtengenezea huyu mtoto safari yenye matatizo. Sasa hii ni swala la uelewa, ni swala la imani, saa nyingine ni swala la changamoto za kiuchumi. Tukipeleka sauti kule, tutakomboa fikra za watu wengi. Lakini masuala ya ukatili, mwingine yule mtoto kule alipigwa bakora, sijui wa Tanzania tumesahau, alisulubishwa, akapigwa, akapigwa, akapigwa. Kuna matukio mengi. Kwa hiyo inaonyesha indicators za masuala ya ukatili zinazochangiwa pia na umaskini pamoja na imani na mila potofu bado ziko Arusha kwa takriban asilimia 43 ukilinganisha na mikoa mingine ambayo zimeshuka katika kipindi cha mwaka 2015-16 kuja 2022-23. Tukienda na nguvu hii, wataelewa, watauliza maswali, wataonyeshwa mifano, tutakuwa tumeweza tukawasaidia hawa ndugu zetu. Hili ndio kubwa, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba hatujawahi kupeleka ukanda ule maadhimisho kama haya na mambo mengine kadha wa kadha yaliyosababisha tuende huko, lakini kubwa ni kuifikia jamii ishiriki, ione, iweze kuchukua mwelekeo mpya, na akina baba pia wakipaza sauti zao huko ukanda ule kwamba hapana, tusiharibu watoto wetu, madhara yake ni haya, tutaweza pia kushusha changamoto hii ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto na uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mila na desturi potofu na imani zake kuweza kuzidhibiti, waanze mwanzo mpya. Ndugu zangu, swala lingine mlilosema niongezee hapo kwenye majibu mazuri ya mkurugenzi, kikwazo gani bado kuna changamoto zipi? Ndiyo, changamoto bado zipo. Mila na desturi bado ni changamoto. Tunataka tuwanyanyua wale walioachana na mila na desturi ambazo ni hasi, waseme mafanikio na faida zao, ili wengine ambao bado wako huko na hata hawajaendelea vizuri, wamekwama huko, waweze kuelewa. Seeing is believing. Wanasema seeing is believing, ndio? Waone, waamini, wachukue hatua. Lakini bado tuna changamoto kwenye upande wa uongozi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitahidi sana kuwainua watoto wa kike kwenye kuandikishwa shuleni. Tumeshafikia ratio ya asilimia 1 kati 1 to 1 ratio. 1 to 1 ratio.
Yaani ule uwiano wa kujiandikisha kwenye shule watoto wa kike na wa kiume, sasa tumefikia usawa. Lakini wanamaliza mashule? Mbona kuna wengine wanaishia njiani? Tatizo ni nini? Wakifika vyuo vikuu wanamaliza vizuri? Wakimaliza hapo wanaingia kwenye kutumika kwenye jamii ikiwemo fursa za uongozi. Tuwanyanyue wengi zaidi waweze kufikia ile safari tunaoisema usawa. Usawa sio kwenye ndoa tukaelimishane kule kwamba basi kwenye ndoa mama na baba sawa katika kila kitu. Kule hamnaga usawa huu tunaousemea. Huku tunausemea kwenye safari ya maendeleo, elimu, fursa za kiuchumi, meza za uongozi. Haya ni mambo ambayo bado ni changamoto. Uelewa, utashi wa kutafuta taarifa za maendeleo bado ni changamoto zinazokabili eneo hili la safari yetu ya maendeleo ya wanawake. Hivyo inabidi tukayaseme haya ili tuanze mwanzo mpya. Wanaume wameanza kuonyesha awareness, amejibu vizuri mkurugenzi, muongezee hapo kwenye hayo majibu. Ndio tena wanaume, hongereni sana kokote huko mliko. Katika watu wanaopaza sauti, wanawapazia sauti mpaka na wanawake ni wanaume. Na waona mimi mtandaoni ndio wanajadili sana, lakini wamefika mahala wameanzisha vyama vya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Huwa wana kama wanacheka cheka hivi, wanawacheka cheka hivi wale wanaume, lakini wale wanaume wana ujumbe kwamba jamani, msidhani tu kwamba ni nyinyi tu ndio mna changamoto, kwa sababu mnasema hata sisi tuna changamoto kwenye ndoa, ila kwa sababu sisi hatupendi kusema, tunataka kuweka mambo yote tu yakae tu. Siku ule uvumilivu kishaisha, huwa tunafanya matukio, mtusaidie. Na sisi tukasema tutawasaidia. Shiwachando au shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Huo ni muamko, tuwapigie makofi, tusiwadharau. Wanaume tusipende sasa kukaa na vitu kama vile imani tu, umerithi, unaenda hivyo, mwisho wa siku unafumuka sasa, unasahau kwamba kuna ustawi wa jamii anaweza akabeba shida zako hizo. Unasahau kwamba kuna dawati la jinsia, polisi amelisema mkurugenzi, linaweza kubeba shida zako hizo. We ni mtoto wa kiume, uko shule ya msingi na sekondari, kuna dawati la ulinzi wa watoto linaweza kubeba shida zako hizo. Basi wewe umeamini tu, umeshikilia vitu, siku unaamka eti hasira, eti ndio excuse. Unaua mke, unamsababishia majeraha, unaua watoto, na ndio wanajua wao wenyewe, au wanajifanyisha mambo ya kutelekeza watoto na kutelekeza familia. Hizo ni hasira tu ambazo zinakuongoza kwenye maamuzi yasiyo na tija. Baada ya miezi 6, kilio, majuto kwako wewe mwenyewe. Tuna wanaume wengi wako magereza, tukienda kuwatembelea wanasikitika tu. Kwa hiyo tunataka hawa wanaume na wenyewe wafahamu ni sehemu ya hizi huduma, ili ajue hayuko peke yake, yeye ni binadamu, hajawahi kuwa malaika. Anastahili kusikilizwa, anastahili kusema, ili aepuke yeye mwenyewe kufungua milango ya magereza, aepuke yeye mwenyewe kufungua milango ya kaburi na kujitengenezea ulemavu. Kwa sababu wote waliofanya hivyo mwisho wa siku wanakimbia. Wanakimbia nini? Wanakimbia kwa sababu wanakuja kurealize kashafanya kitu cha ajabu ambacho hakina maana, hakuandaliwa. Kwa hiyo tunataka nao waelewe hili jambo vizuri hawa wanaume. Lakini tuna vyama vya wanaume wazee. Hii yote inaonyesha mwamko. Wanaume wanaopiga mwingi kabisa Tanzania, chama cha wanaume wazee kipo, na chenyewe ni sehemu ya kuleta transformation kwenye masuala haya ya kusema kwamba wanaume sio sehemu ya safari ya maendeleo. Lakini pale wizarani kupitia katibu mkuu, ana naibu katibu mkuu wa masuala ya jinsia na wanawake, huyu hapa Felista, simama wakuone. Maana wewe naona hawajakuona, geuka kabisa kwenye kamera. Felista oye, huyu hapa. Kwa hiyo namuona naibu katibu mkuu mwanamke, mkurugenzi mwanaume na katibu mkuu mwanaume. Hii sasa ndio jinsia sasa, na mimi waziri wao mwanamke, hapo vipi? Tuna hiyo program ya He for She. He for She inazungumzia wanaume chanya kwenye maendeleo ya wanawake na jinsia. Male champion, positive masculinity.
Sio tu unakuwa mwanamume, zaidi ya mwanamume unakuwa chanya kwenye maendeleo haya ya masuala ya jinsia. Kwa hiyo vitu vyote hivi tutaviongelea huko kwenye kuelekea maadhimisho haya ili watu waelewe, waungane nasi katika juhudi hizi. Lengo, wewe kama baba wa familia, wewe kama mama wa familia, mjue usawa wenu katika jicho la kijinsia una mipaka gani. Usichanganye na kwenye masuala ya ndoa, lakini tuendeleze mtoto wako wa kike, tuendeleze mtoto wako wa kiume. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inazungumzia watoto wote wa kike na wa kiume. Ni vitu ambavyo wananchi hawaelewi. Walio wengi wanakuwa wanauliza, mbona mnaongelea watoto wa kike peke yake? Kumbe na wa kiume ni sehemu ya maendeleo haya. Na mwanamume wa leo na mwanamke wa leo ni wametokana na watoto walio wa leo. Hivyo nipende kusema kwamba mwamko na mwitikio wa wanaume kuunga mkono masuala ya ajenda hii ni mkubwa na umejidhihirisha kwenye alama hizo nilizozisema za kuunda vyama vyao wao wenyewe, mitandao ya kijamii wao wenyewe, na sisi kama wizara kutengeneza dawati linaloshughulikia masuala haya na miundo kama tulivyosema na miongozo. Asanteni sana.